Tangu Rais William Ruto kuchukua usukani tarehe 13 mwezi Septemba mwaka 2022, Kenya imekuwa kitovu cha kidiplomasia kikiwavutia viongozi wakuu duniani ikiwemo wafalme, marais, mabalozi hadi viongozi wa mashirika yenye ushawishi mkubwa humu duniani. Baadhi ya ziara hizi zimeonyesha matumaini kuhusu uimarishaji wa uchumi, ila zingine zimezua mijadala na hisia mseto. Leo hii Victor Ngaruiya ametuandalia taarifa inayoangazia ziara hizi kwa kina katika makala spesheli ya siku 1000 za utawala wa Rais Ruto. Tazama.
On our first day, we will free the DCI. We will free the KRA from state capture.
I can account for every day of the 1,000 days.
Tangu kuchukua hatamu za uongozi, Rais William Ruto amewapokea marais, wafalme na wajumbe mbalimbali kwa ziara za kitaifa. Kilele cha ziara hizi kilikuwa mwishoni mwa Oktoba hadi Novemba mwaka wa 2023, ambapo mfalme wa Uingereza Charles watatu akiandamana na mkewe Malkia Camilla walifika nchini. Mfalme alikiri kuwa anatambua kuwa Wakenya walidhulumiwa nyakati za ukoloni, ila hakuwasilisha msamaha wake rasmi. Rais Ruto alimsifia kwa ujasiri wa kuangazia ukweli mgumu.
The wrongdoings of the past are a cause of the greatest sorrow and the deepest regret. There were abhorrent and unjustifiable acts of violence committed against Kenyans as they waged, as you said at the United Nations, a painful struggle for independence and sovereignty.
Machi mwaka huu nchi ilishuhudia ziara nyingine ya Mfalme Willem Alexander wa Uholanzi akiwa ameandamana na mkewe Malkia Maxima, hii ikiwa ni ziara yao ya kwanza kabisa nchini. Katika ziara hii saini zilitiwa kwenye mikataba ya makubaliano katika sekta mbalimbali zikiwemo utalii, kilimo na biashara. Mwezi wa Juni mwaka huu, Rais wa Slovenia Natasha Pirc Musar aliipa Kenya kipaumbele katika ziara yake barani Afrika. Pamoja na Rais Ruto walitoa wito wa mazungumzo ya haraka na ya kimataifa kuhusu migogoro inayoendelea hususan Sudan na nchi za Mashariki ya Kati. Mei, Rais wa Finland Alexander Stubb alifanya ziara yake ya kwanza siku tatu nchini. Wakiwa katika kikao na wanahabari, Rais Ruto hakuwa na budi ila kujibu maswali kuhusu waandamanaji waliofariki wakati wa kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 pamoja na ongezeko la visa vya utekaji nyara nchini.
Press statement regarding the bilateral.
Marais wengine waliozuru mwaka huo ni Rais wa Italia Sergio Mattarella mwezi wa Machi na Rais wa Iran Ibrahim Raisi. Wageni hawa nchini hawajakuwa marais pekee, bali pia mabalozi na viongozi wa mashirika yenye ushawishi mkubwa hawajaachwa nyuma katika ziara hizi, wengine wakiwa wameandamwa na utata. Kiongozi wa kikundi cha wanamgambo wa RSF huko Sudan, Mohamed Hamdan Dagalo almaarufu Hemedti, alikuwepo kusaini mkataba tata wa kisiasa kuunda serikali mbadala katika maeneo yanayodhibitiwa na RSF. Mbali na hayo, wengine waliozuru nchi ni Rais wa Benki ya Dunia Ajay Banga akiahidi msaada wa fedha kuimarisha ustahimilivu katika mabadiliko ya tabia nchi na uchumi. Kutoka kwa ziara za kihistoria hadi makubaliano ya maendeleo, serikali ya Kenya Kwanza imewaalika viongozi wengi, wengi wao wakizuru bara la Afrika kwa mara ya kwanza. Swali lililobaki sasa ni je, ziara hizi zinawanufaisha wananchi au ni maigizo tu yanayogharimu mfuko wa Mkenya? Victor Ngaruiya, NTV, Nairobi.
On our first day, we will free the DCI. We will free the KRA from state capture.
I can account for every day of the 1,000 days.